إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kila kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule anayemuasi Allah jalla fi ula. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول: تعرف بأول رسول أرسله الله تعالى في هذه الدنيا. Maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia mjue mtume wa kwanza kabisa kutumwa katika ulimwengu. Wengi katika Waislamu wa zama hizi, illa man rahima Allah, hatumtambui ni nani mtume wa kwanza kutumwa katika ulimwengu. Ni nani huyu bwana aliyekuja kutangaza kalimatu la ilaha illa Allah katika ulimwengu? Innahu an-nabiyyu alladhi sammahu rabbuhu abdan shakura. Huyo ndiye mtume ambaye Mola wake amemsifu katika Suratul Israi, akasema kwa kinywa kipana, hakika mtume yule ni miongoni mwa waja wangu wenye shukurani za hali ya juu kwangu mimi. Mwepesi wa kumshukuru Mola wake, mwingi wa kumshukuru Mola wake juu ya neema mbalimbali anazomneemesha. Innahu min kibari al-anbiya, ni mtume aliye mkubwa katika wakubwa, kigogo katika vigogo. Ama kwa umri ni mtume aliyewazidi takriban mitume wengi. Ama kwa cheo yatosha yeye kuwa katika ulul azmi al-khamsa, mitume watano wakubwa waliopata misukosuko katika ulimwengu. Huyu bwana anashika nafasi katika hao watano. Huyo ndugu Waislamu ndio mtume ambaye siku ya Kiyama atakaposimamishwa na akaulizwa, na usishangae nikikwambia mitume pia wataulizwa, wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Allah anasema katika suratu Al-A'raf, tutawauliza wale niliowatumia mitume na mitume wenyewe nao nitawauliza ujumbe wangu mmeufikisha ipasavyo. Mtume huyu itakapofika nafasi yake akaitwa katika mahkamatul ilahiyatil adila, mahakama inayopatikana mbingu ya saba, siku ambayo bingwa wa mabingwa utaongea naye live kwa lugha ya Kiarabu, ataulizwa hal ballaghta, na wewe ujumbe wangu uliufikisha kwa wanadamu? Mbona siku ya leo wanaonekana asilimia kubwa ni watu wa motoni, hukufanya kazi yangu vizuri? Allah atamuuliza hali ya kuwa anajua mtume yule alifikisha ipasavyo. Allah atasema naam ya Rabbi, bila ya shaka Mola wangu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nawe unajua hilo. Allah atawagaukia umma wake na kuulizwa, mnamtambua huyu? Je, aliwahi kuwafikishia neno langu?
Wallahi watamruka futi kadhaa na kusema hatumjui na hatujawahi kumuona. Allah atamwambia mtume yule, anasema Muhammadun wa ummatuhu, shahidi wangu mimi kama ujumbe nimeufikisha, mwite Mtume Muhammad na umma wake watasimama kunishuhudia mimi. Allahu akbar. Baada ya kusoma hadithi hii inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari 3339, hadithi nambari hiyo, ndipo nikaona kumbe kuna haja ya kumtambua vizuri ili siku hiyo tumtolee ushahidi, kwa sababu yeye anatutegemea sisi kwamba tutamtolea ushahidi na Muhammad atawekwa kama shahidi katika mahakama hiyo na umma wake wakiwa nyuma yake. Je, amefikisha ujumbe? Tutasema naam. Utaulizwa, wewe unamjua huyu? Leta ushahidi. Utasema habari zake nimezisoma katika kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, Al-Qur'anul Karim. Huyu ndiye mtume ambaye katika suratu Safat Allah amesema waziwazi, salamun ala Nuhin fil alamin. Salam, salam, amani, amani zishuke juu ya mtume wangu Nuhu katika ulimwengu. Si mwingine naye ni Nuh alayhi salam. Ndiye mtume wa kwanza kabisa kutumwa katika ulimwengu, na si kama tunavyofikiria baadhi yetu, Adam ndiye mtume wa kwanza kutumwa. Wala yasauni fi hadha almakani illa an ukhbirakum alfarqu baina an-nabiy war-rasul. Sina budi ya kuitumia sehemu hii tukufu kukufahamisha ndugu Muislam tofauti iliyopo baina ya nabii na mtume. Ulamaul umma wanasema iko tofauti baina ya nabii na mtume, ingawa ni tofauti iliyo ndogo. Wakasema annabiyu man nubia ilayhi wa lam yu'mar bitabligh. Nabii ukisikia ni yule aliyeshushiwa wahyi, aliyefundishwa kupitia kwa Jibril, kisha hakupewa ruhusa ya yeye kufikisha ujumbe wake. Amma rasulu man nubia ilayhi wa umira bitabligh, ama mtume ni yule ambaye baada ya kushushiwa ufunuo au wahyu kutoka kwa Allah, baada ya kuwa sawasawa, sasa akaambiwa nenda kafikishe kwa umma wako. Aliyepata amri hii ni Nuh alayhi salam. Ingawa Adam alikuwa kabla ya Nuh, Adam ni nabii kama inavyofahamika, lakini kama utume hakuwa mtume rasmi kwa sababu kulikuwa hakuna mataifa katika ulimwengu, bali alikuwa mtume kwa kizazi chake, watoto wake, familia yake, ndio yeye alikuwa akiwaongoza kwa mujibu wa wahi unayomteremkia. Lakini mtume nambari moja aliyekuja rasmi, aliyepata sifa hizi kwamba yeye ndiye wa kwanza ni Nuh alayhi salam, na ni mjukuu wa nane wa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Sikiliza jina lake kamili, anaitwa Nuh ibnu Lamak ibnu Matuwashlakh ibnu Khanukh ibnu Yardu ibnu Mahlail ibnu Qanin ibnu Anush ibnu Shaith ibnu Adam, alayhi wa ala nabiyina wa ala anbiya llahi afdalu salati wassalam. Ni mjukuu wa nane wa Nabiyullahi Adam alayhi salam. Wulida ba'da Adam bi 126 sana. Baada ya kifo cha Adam, Nuh alizaliwa baada ya Adamu kufa kwa miaka 126 ndipo Nuh akazaliwa. Akhbari hizi amezitaja al-Imamu Tabari, bingwa wa sira, Na ni bingwa wa tafsiri katika kitabu chake kinachoitwa Tarikhu Tabri, mjaladi wa kwanza ukurasa 178. Ndugu Waislam, wakana bainahuma ashratu jil kulluhum ala alislam. Vizazi vilivyopita baina ya Nuh na Adam vilikuwa vizazi 10, vyote vilikuwa vimeshikamana na Uislamu. Akhbari hizi anazithibitisha al-Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake ukurasa 6190. Pamoja na kuzaliwa baada ya Adam kwa miaka 126, vizazi vilivyopita baina ya Adam na Nuh vilikuwa vizazi 10, vyote vilikuwa vimeshikamana na Uislamu. Baada ya kuja kizazi cha 11 ndipo hali ya hewa ikaharibika, ndipo wanadamu wakajisahau na kumsahau Mola wao, ndipo uchafu wa shirki ikaenea katika ulimwengu, watu walithubutu kuwaabudu wanadamu wenzao. Ndipo Allah akaona iko haja ya kuwatumia sasa mjumbe rasmi, naye hakuwa mwingine isipokuwa Nuh alayhi assalam. Ndugu Waislamu, kabla ya kuingia namna alivyoanza ujumbe wake na misukosuko aliyokutana nayo bwana yule, hatari si mchezo. Nataka nikwambie Allah alimwahidi katika 77 Suratu Safat, anasema waja'alna dhurriyatahu humul baqin, nikajalia kizazi chake yeye Nuh kama Nuh kikawa kizazi chenye kudumu. Walidhalika yaqulu alulama fakullu man ala wajhi al-ardi al-yawma min sairi ajnasi bani adama yunsabuna ila auladi Nuh. Kizazi cha Adam pamoja yeye ndiyo chanzo cha wanadamu wote, lakini kilishakwisha. Lakini Nuh alipotumwa akapata kuoa na kupata watoto, Allah akamwahidi kizazi chako ndicho nitajenga watu kupitia katika kizazi chako. Hivyo basi kila mwanadamu unayemwona katika ulimwengu huu, licha ya kuwa na rangi ya aina yake au lugha ya aina yake au taifa ya aina yake, wote ni watoto wa Nabii Nuh alayhi salam. Njoo katika hadithi aliyoisahihisha al-Imamu Ahmad katika musnad yake mjaladi wa 5 ukurasa wa 9, anasema wazi wazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hakika sisi sote tumezaliwa na watoto watatu tu wa Adam. Jamii ya Kiarabu, kila unayomjiwa ana jamii ya Kiarabu, ingawa nchi iko katika Afrika au Asia au labda umagharibi, ili mradi awe Mwarabu wa asili, wote hawa baba yao ni mmoja, wamezaliwa na mtoto wa Nabii Nuh alayhi salam, mtoto aitwaye A na M, Sam, ndio kawazaa jamii yote ya Kiarabu. Ama ukija jamii ya watu weusi, kwa lugha nyingine wa Afrika, vyovyote atakavyokuwa, ili mradi awe mtu mweusi, basi ametokana na mtoto wa Nuh aitwaye Ham. Ama jamii iliyobaki, jamii ya watu wenye ngozi nyeupe wasiokuwa Waarabu, awe mzungu, awe Mchina, awe Muhindi, awe yoyote, ili mradi awe mweupe, asiwe Mwarabu, nao wametokana na mtoto wa Nuh aitwaye Yafith. Hii ni kama faida, ndugu Waislamu, kwa sababu Allah alimwahidi ya kwamba mimi nitakuza kizazi chako. Hata katika sira ukirudi, Waarabu wanagawanyika katika sehemu tatu: al-arabu al-ariba wal-arabu al-badia wal-arabu al-musta'riba. Waarabu wanagawanyika sehemu tatu.
Na sehemu moja ndio Waarabu original asili kabisa waliotokana na kizazi cha Nuh na kizazi cha Ismail alayhima salam. Bila ya kupoteza muda, umma ambao wa Nuh alitumwa kwa umma gani? Al-Imamu At-Tabari katika kitabu chake cha At-Tarikh, kitabu cha historia, mjaladi wa kwanza ukurasa 172 hadi 173, anasema ametumwa Nuh kwa Bani Rasib. Bani Rasib, hawa ndio ambao Nuh ametumiwa, wametumiwa Nuh alayhi salam. Lakini ikhtalafa alulamau fi miqdari sinnihi yawma bu'itha, wanawachuoni wameikhtilafiana alipewa utume akiwa ana umri gani Nabii Nuh. Wako waliosema alipewa utume akiwa ana miaka 50. Wapo waliosema amepewa utume akiwa ana miaka 350. Na wapo waliosema amepewa utume akiwa na umri wa miaka 480. Akhbari hizi zimekuja katika tarikhi ya Tabari mjaladi wa kwanza ukurasa 179. Tosheka na hayo, Nuh sasa anatumwa kwa watu ambao hawakuwahi kusikia kabisa mtu au Mungu anayeitwa Allah. Alipotumwa kwa watu wake, Allah subhanahu wa ta'ala, laqad dhakara Allahu nabiyahu Nuhan alayhi salam fi mawadhi'in kathiratin jiddan fi al-Qur'an al-Karim. Ametajwa katika sura takriban zaidi ya 10 ndani ya Qur'ani tukufu: Al-A'raf, Yunus, Hud, Al-Anbiya, Al-Mu'minun, Ash-Shu'ara, Al-Ankabut na suratu Qamar. Tena laqad jaat suratun kamilatun tusamma bismihi ala wa hiya suratu Nuh. Imekuja sura nzima nzima ikapewa jina lake, mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura inazungumzia habari zake. Ismahu li alana an atira bihadaratikum min huna ila albalaghi alqurani alkarim, haythu sanamurru وسنقطف من كل سورة آية أو آيات لنعرف نوحا معرفة حقيقية. Naomba ili mupate kuwa sambamba na mimi, tusafiri sote, tutoke katika mimbari ya vetenari tukafanye utalii ndani ya Qur'ani tukufu, tuingie katika kila sura tulizozitaja, katika kila bustani ya Qur'ani, ili tuweze kuchuma angalau aya moja au mbili au tatu zinazomhusu Nuh alayhi salam. Hivi sasa twende Al-A'raf 59 hadi 63. Tazama Nuh yaliyomkuta. Allah anasema laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhabun adhim. Hakika tulimtuma Nuh kwa watu wake, kwa kaumu yake. Aliwaambia, enyi kaumu yangu, mwabudini Mwenyezi Mungu, acheni ibada hizi za shirki, kwani nyinyi hamuna mwingine zaidi ya huyu Allah aliyekuumbeni na akakuleteni ulimwenguni. Hakika ya mimi ninawahofia mkikataa kumkubali Mola wenu, mkaendelea na ibada za kishirikina za kuabudia masanamu na wanadamu, basi Allah atawaletea adhabu iliyo nzito kabisa. Wakasimama wale wazee, wale wenye umaarufu katika kaumu yake. Allah anasema qala almalau min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Wakasimama wale wazee, watu wazima, viongozi katika kaumu yake, akasema hakika hakuna tunachokiona kwako ewe Nuh isipokuwa kupotea, upotovu uliokuwa wazi. Wao ndio waliopotea, lakini wanamhukumu Nuh ndiye aliyepotea. Angalia sasa Allah anasemaje? Qala, akawajibu, ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin, enyi watu wangu, mimi sina upotovu wala sikupotea, mimi ni mtume aliyetumwa na mlezi wa ulimwengu.
Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, nimekuja kuwafikisheni ujumbe wa Mola wangu na kukupeni nasaha juu ya maovu mnayoyafanya, na mimi ninajua kuliko nyinyi, kwani ninajua na wahi. Awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum walitattaqu wala'allakum turhamun. Au kinachowafanya nyinyi kukubali ujumbe wa Allah kwa sababu ujumbe umepitia kwa mtu mnayomjua? Maana walimwambia sisi tunakujua vizuri A to Z, mpaka makuzi yako tunayajua. Na ndivyo walivyo washirikina, hawaangalii ujumbe uzito wake, wanaangalia wewe ulikotoka. Wanakujua juzi tu wewe ulikuwa unajisaidia barabarani, ndivyo wanavyosema. Fakadhabuhu, walimkadhibisha wazi wazi. Faanjainahu, Allah anasema tukamwokoa yeye, waman ma'ahu, pamoja na wale waliokuwa tayari kuwa naye, fil fulki, katika safina, jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauman amin, na tukawaangamiza wote waliokuwa wakikadhibisha aya zetu, hakika walikuwa vipofu kabisa. Ndugu Muislam, Yunus 71 hadi 73, watlu alayhim nabaa nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llah fa'ala Allahi tawakkaltu faajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan thumma qdu ilayya wa la tanzurun فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. Wasomee Waislamu habari za Nuh pindi alipowaambia watu wake, ikiwa tatizo lenu nyinyi hamko tayari kupokea ujumbe eti kwa sababu ujumbe umepitia kwa mtu mnayomjua, na maneno yangu yamekukereni kupita kiasi, mmeshanichoka mimi, basi mimi namtegemea Mungu kwanza, hamwezi kunifanya chochote. Alafu nyinyi kaeni pamoja, tafuteni washirika wenu, pangeni mikakati ili munidhuru, alafu mtaona mtaweza au hamtoweza. Jaribuni alafu mtaona. Wazaramu wanasema geza ulole, jaribu utaona. Na Nuh akawaambia fanyeni ili mjue mimi mtume, niguseni kama mtaweza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema fakadhabuhu, wakamkadhibisha, fanajainahu. Katika sura Hud anasema faanjainahu. Yunus anasema fanajainahu, mimi nikamwokoa haraka nabii wangu, waman ma'ahu, pamoja na wale waliokubali kuwa pamoja naye, fil fulki, katika jahazi. Hii jahazi ni ajabu sana, akhbari zake mtazipata katika Ijumaa ya leo biidhni rabbil alamin. Ndugu Waislam, ukija tena sasa katika sura Hud, Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah. Jamani, mimi ni mwonyaji aliye wazi kwenu, chonde chonde, acheni kuabudia hivi vitu, muabudini Mwenyezi Mungu peke yake. Inni akhafu alaikum adhabun alim, mimi nawachelea mtakuja kupewa adhabu iliyokuwa yenye kuumiza. Faqala almalau alladhina kafaru, viongozi wa wale wala kufuru wakasema, ma naraka illa basharan mithlana, hivi wewe mpaka utuhubirie sisi, udai wewe mtume, kipi ulichotuzidi? Si mwanadamu kama sisi? Wewe si mtoto wa mtaa fulani, tunakujua sisi. Alafu kibaya sasa, ujumbe wako ulivyokuwa hauna hata ladha, waliokufuata wote walala hoi. Wama naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'yi wama nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Kibaya zaidi, tokea umedai utume na hao wenzako sasa wanasema wao wameongoka na kutuambia nyinyi mmepotea. Sasa huyu nabii aliyekuja, mbona hakuchenji maisha yenu? Walikuwa wanaangalia vumba, mbona nyinyi bado? Yani afadhali angalau mngekuwa mna maisha mazuri, tungesema kweli bwana, mbona ghafla wamechenji, kule kuna neema, twendeni. Nyinyi ndio mna hali mbaya kuliko watu wote. Alafu wewe Nuhu umekosa mtu mheshimiwa, rafiki yangu, Watu wako wote wachovu wachovu, tunakupa sharti ili tukufate, watimue wachovu wote, tuje sisi waheshimiwa, tutakukubali. Nuh akawajibu kwa kinywa kipana kabisa, akasema wama ana bitaridil mu'minin, siwezi kabisa kumfukuza muumini katika kikundi changu. Akawaambia tena, man yansuruni min Allahi in taradtuhum, nani atakayeniokoa na Mola wangu kama nitawabeza na kuwafukuza na kuwadhalilisha kisa wao wachache? Na Mtume anasema ndiyo sunna ya manabii, kila nabii aliyekuja wa kwanza kumkubali wale walalahoi wale. Hata wafalme wa Roma kina Herakal na kina Kisra, ilipokuja ujumbe wa Muhammad akasema nataka kujua wafuasi wake wakoje. Akatuma wapelelezi kuchunguza timu ya Muhammad ikoje. Akapelekewa habari ni watu ambao yule mwenye hali ya nafuu kabisa ana kiraka 7 kwenye kanzu yake. Akasema Allahu Akbar, huyu ni nabii kweli. Ndiyo sunna ya manabii kufuatwa na walalahoi. Ndugu Waislamu, sasa ukija katika Suratul Mu'minun uje usikie habari zilizokuwa nzito kabisa. 23 hadi 30 Al-Mu'minun. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Hivi nyinyi hamuogopi? Kwa nini bado mnaendelea wakati mimi ninawaonya na kuwakumbusha? Kule akamwambia wewe ni mchovu, mwanadamu kama sisi, tunakupa masharti, fukuza hawa fulani bin fulani, tunakuja sisi. Huku wanamwambia tumeshagundua kumbe wewe unatafuta cheo na ukubwa tu, huna lolote. Maana sisi tuna namna zetu za kutukuzwa, tuna taratibu zetu za kuchaguliwa. Wewe umekuja na mbinu mpya kuwa na kikundi chako ili wewe mheshimiwa fulani, lengo lako ni dunia, huna lolote. Angalia sasa, faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walau shaa Allahu la anzala malaikatan ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Viongozi wale wa makafiri wakawaambia wafuasi wao, huyu ni mwanadamu kama sisi na lengo lake anataka ukubwa, apate utukufu kupitia katika migongo yetu. Na kama sisi kweli tumepotea na Mungu anatutaka sisi tuelekee kwake, hakuna haja kututumia mwanadamu mwenzetu tunayemjua atume malaika basi aje kutuongoza. Angalia maneno yaliyo makali. Alafu haya aliyokuja nayo Nuh kwetu ni mageni, hatukuwahi kuwasikia mababu zetu wakiyazungumza. Yote tisa sasa wakatangaza wazi wazi ana ugonjwa wa akili. In huwa illa rajulun bihi jinna, ni mtu ambaye ana matatizo ya akili, kapagawa huyu, kachanganyikiwa. Fatarabbasu bihi hatta hin, na ili muamini mpeni muda, mtamwona kila anapokwenda, siku zinapokwenda anazidi kuibuka na vitu vya ajabu ajabu. Ndugu Waislamu, Allah anasema fa auhaina ilaihi, tukateremsha wahyi kwa nabii wangu Nuh, anisna'il fulka bi'ayunina, tukamwambia ewe Nuh, tengeneza jahazi kwa usimamizi wa jicho letu. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala alipoona watu wa Nuh hawawezi tena kuongoka, akataka sasa kuangamiza. Na kabla ya kuangamiza, ndugu Waislamu, nataka nikupelekeni katika suratu Nuh. Na kabla ya kuwapeleka katika suratu Nuh, kumbuka ya kwamba Nuh alayhi salam ujumbe wake umechukua miaka mingi kuliko mitume wote ulimwenguni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alichukua miaka 23 kutangaza Uislamu. Nuh alayhi salam alichukua miaka mingapi? Pamoja na jitihada, pamoja na kubadilisha mbinu na namna na kila aina ya mbinu katumia, alichukua miaka mingapi Nuh alayhi salam?
Wala msishangae nikikwambieni Allah amewaangamiza, kwa sababu Allah alimwambia Nuh wazi wazi hawatoamini tena. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin. Ndugu Waislamu, ninawahusia tena na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi katika matendo yao, na kupelekeni katika sura inayopatikana katika juzuu ya pili ukitokea huku juzu amma, suratu Nuh, ili ujue mbinu alizofanya Nuh mpaka Nuh kama nabii mwenye subira za ajabu kabisa mpaka kufikia kunyanyua mikono kwa Mola wake kumwambia, mimi nimeshashindwa, waja wako nimekukabidhi wewe mwenyewe. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, hakika sisi tumemtuma Nuh kwa watu wake na kumwambia waonye watu wako kabla ya kujiwa na adhabu yenye kuumiza. Qala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, inni lakum nadhirun mubin an i'budu llaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum dhunubakum yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma inna ajala llahi idha jaa la yuakharu law kuntum ta'lamun. Kuwabembeleza kote hawakusikia. Nuh anasema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, wangu inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, mimi nimewalingania usiku na mchana. Falam yazidhum du'ai illa firara, wito wangu hakuna ilichowazidishia isipokuwa kuwa mbali na mimi na kunikimbia tu. Angalia sasa, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kila ninapowaita ili uwasamehe, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wamechukua vidole vyao na kuziba masikio yao. Inauma, unamlingania anafanya hivi. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Na haikuwa hivyo tu, wastaghshaw thiyabahum, na wakachukua nguo na kujifunika gubi gubi, wamejifunika hata kuwaona hawataki niwaone. Wa asarru wastakbaru istikbara, na wakaendelea na ukafiri wao huo na kuvuka mipaka na kuongezekewa na kibri. Kisha anasema Nuh, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, nikawalingania kwa sauti ya juu, kwa siri, kwa kuwanongoneza, mbinu zote nimezimaliza ewe Mola wangu. Faqultu astaghfiru rabbakum, nikawambia takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu, innahu kana ghaffara, hakika yake ni mwingi wa kusamehe, na kama mtaomba maha atakupeni utajiri. Yursili samaa alaikum midrara, ataiamrisha mbingu ishushe mvua yenye baraka. Atakupeni watoto kwa wingi mpaka mali mnazozihitaji. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakufungulia. Lakini wamekataa. Akawaambia ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini hamuna heshima kwa Mola wenu? Yote haya nakwambieni, waqad khalaqakum atwara, Allah amekuumbeni hatua baada ya hatua mpaka kufikia ukubwa kiasi hicho. Wallahu ja'ala lakumul arda bisata, tazama ardhi ilivyokuwa kama busati, wengine mnajenga juu yake, wengine mnalima juu yake, wengine mnachimba ardhi na ardhi haitikisiki kama spiringi. Hii yote kwa ajili yenu. Yote aliyosema Nuh sasa hawataki, ndio akasema rabbi innahum asawni, Mola wangu, hawa wameshaniasi, hawanitaki tena. Wattabau man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wameamua kuwafuata watu ambao hakuna wanachowazidishia isipokuwa hasara katika mali zao na watoto wao. Wamakaru makran kubara, ewe Mola, waja wako wananifanyia vitimbi vikubwa kutaka kuniteketeza mimi. Wamakaru makran kubara waqalu, wakasema wazi wazi, la tadharunna alihatakum, jamani msiwe tayari kuacha miungu yenu kwa ajili ya huyu mwende wazimu Nuh. Wala tadharunna waddan, walikuwa wanaabudia vijana watano waliokuwa wacha Mungu, vijana watano waliokuwa Waislamu wazuri, wana wa tauhidi wazuri, ndio walikuwa wanawaabudia. Walipokufa walikuwa wanapenda kuja katika eneo lao kufanya ibada ile ile iliyo sahihi. Ikaenda ikaenda, Iblisi akawatokea akawaambia, kilichokuwa mbali na macho kiko mbali na moyo. Hamtoweza kudumisha ibada ya kina Waddan na Suwaan na Yaghutha na Yauqa na Nasra. Ili bwana mpate nguvu, mko serious kufanya ibada, kila mmoja atafute sanamu amchonge kwa sura ya Wadda na kwa sura ya kila mmoja achongewe sanamu. Wakawachonga masanamu wenye kufanana wacha Mungu hao watano, kisha wakao wenye kuwaabudia. Ndipo Nuh alayhi salam akasema, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, ewe Mola, nakuomba kuanzia hivi leo makafiri usiwape makazi katika ardhi. Innaka intadharhum, kama utawaacha hawa, yudhillu ibadaka, wataendelea kuwaopotosha waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawatozaa isipokuwa kila anayezaliwa ni muovu na kafiri. Kisha akasema, rabbi ighfirli wa liwalidayya, ewe Mola nisamehe makosa yangu mimi na wazazi wangu. Waliman dakhala baitiya, yoyote atakayeingia katika nyumba yangu, mu'minan, muumini wa kiume, walilmu'minina walmu'minat, na wa kike. Wala tazidi dhalimina illa tabara, na kuomba usiwazidishie madhalim isipokuwa kuangamiza tu. Ndugu Waislam, Allah sasa ameshachoka, anataka kuangamiza watu wa Nabii Nuh. Katika Qamar anasema fakadhabu abdana waqalu majnunun wasdujir fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, akasema ewe Mola wangu, mimi nishashindwa, nimenyanyua mikono juu, naomba uingilie kati na hawa wafanye unavyotaka. Nuh alipatwa na hasira, akawaombea umati wake waangamizwe. Allahu akbar! Mnajua umma wa Nuh waliangamizwa vipi? Sikiliza sasa jeshi la Allah. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Allah anasema kama mmiliki wa dunia alitoa amri kuiambia mbingu, fungua milango yako yote. Fafatahna, na tukafungua. Hakusema baba samai, mlango mmoja wa mbingu, akasema abwaba as-samai, milango yote ya mbingu nikasema ifunguliwe haraka kabisa. Kuna nini kitakachotoka? Mbingu iliamrishwa kila mlango ufunguke na ushushe maji yenye kutoka kwa fujo. Na Nuh aliambiwa kabla ya yote hayo ya kwamba watu wako watakuja kuangamizwa, na maangamizi haya yatakuwa ni maangamizi mazito kabisa. Ndipo Mtume katika hadithi aliyopokea Ibn Hibban anasema kabla ya hata kupanga mikakati aliambiwa apande mti. Akapanda mti, kwa mti ulikuwa kwa muda wa miaka 100. Miaka 100 mti mpaka ukastawi ukawa mkubwa. Akaambiwa ukate huo mti, akaukata. Akapewa kazi ya useremala, akaambiwa sasa fanya kuzikata mbao zake. Akaandaa jahazi lake lile kwa muda wa miaka 100. Alafu Qur'ani inasema Ilikuwa ni jahazi la ajabu, haikuchanganyika na chuma wala matirio aina yoyote. Tulimwambia tu leta mbao na mbao, kutanisha, piga msumari, kazi niachie mimi, ndio nitakayoendesha hiyo. Sasa kila anapokuwa anatengeneza jahazi, wanapita kullama marra alaihi malaun min qaumihi sakhiru minhu, wanacheka wanasema, hatujakwambieni mpeni muda huyu, kila siku ninapokwenda anaendelea kudata. Tazameni sasa anatengeneza jahazi, wakati nchi yetu haina maji, hakuna hata bwawa la nini, jahazi la nini? Sasa sikishachanganyikiwa huyu. Na yeye anamwambia intaskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, nyinyi nichezeni shere na nichekeni tu, nami iko siku nitakuchekeni kama mnavyonicheka. Ndugu Waislam, akaambiwa Nuh, isna'il fulka biayunina, jahazi anatengeneza nabii, na Mungu anasema jicho langu liko na wewe na kusimamia unavyoitengeneza. Ukikosea na kusema hapana, msumari umepiga vibaya, pigilia kwa huku. Wa wahyina, na wahyi wangu uko pamoja na wewe kukuelekeza. Hebu angalia, jahazi linatengenezwa na fundi nabii wa Mungu, alafu msimamizi ndio mmiliki wa kila kitu. Jahazi haikutengenezwa na fundi Hamisi wala fundi Juma unayemjua wewe, ili mradi tuikutane tu mbao iwe kama jahazi. Ndipo akaambiwa chukua kila aliyekufuata mchukue, mpaka wanyama usiwaache, hawana makosa. Maangamizi yatakuwa kimataifa, haijawahi kutokea katika ulimwengu, na ndiyo mara ya kwanza kabisa Allah analeta adhabu katika ulimwengu. Nuh akakusanya ndege, kakusanya kuku, kila unayomjua. Kuna riwaya imekuja katika Qasasul Anbiya iliyohakikishwa na Al-Imamu Al-Albani, mpaka Ibilisi aliokoka kwa sababu alishikilia sehemu katika hiyo safina, na lazima aachiwe kwa sababu Allah alishapanga huyu aendelee kuishi ili aweze kupambana na sisi. Akaokoka naye kwa sababu siku bado hazijafika. Ndugu Waislamu, sasa Allah analeta, anamwambia utakapoona maji yameshakuwa mengi, basi jahazi hauendeshi wewe, mimi ndo naiendesha, na kuna pahala nitaiambia jahazi lako waende ikakae ili upate kuokoka. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, yakafunguliwa milango yote ya mbingu kwa maji yenye kuangamiza. Wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi tukaipa amri, toa chemchem, kila sehemu ardhi inatapika maji na mbingu inatapika maji. Habari zikoje ndugu Muislamu? Nzito si nzito? Faltaqa almau, maji yakakutana, ala amrin qad qudir, kwa sababu ya amri ambaye imeshapangwa. Wahamalnahu, na mtume wangu nimemwokoa na kumbeba, ala dhati alwahin wa dusur, kwa mbao tu zilizoshikiliwa kwa misumari, mbao zilizoshikiliwa kwa misumari. Nuh akapanda, wanaye wote wakapanda. Mnajua Nuh watu wangapi waliomwamini? Miaka 950 anakuja kuwalingania watu usiku na mchana, kwa siri na kwa dhahiri, kwa mbinu zote, wanadamu walivyokuwa wabishi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa uhiya ila Nuhin, ikaja wahi kwa Nuh akaambiwa innahu lan yu'mina laka illa man qad aman, hatakuamini tena isipokuwa wale wale walioamini. Mbele ya sura hii anasema wama amana ma'ahu illa qalil, hakuna waliokubali kuchukua ujumbe wa Nuh isipokuwa wachache. Katika suratul Ankabut anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufanu wa hum dhalimun. Miaka 950 nabii wangu anafundisha, waliomwamini kama alivyothibitisha Abdullah ibn Abbas, wanamume 80 tu, watu 80, miaka 950 unawafundisha, hawataki kukusikiliza. Waliokusikiliza watu 80. Ndipo Allah akamwambia chukua hawa 80 waliokufuata, wapakie katika jahazi, ondoka, mimi nitakuweka katika jabali inaitwa Aljudi. Milima iliangamizwa, hakuna kilichookoka isipokuwa mlima wa Judi, na mlima ambao ulikuwa unamwomba Mungu, Mungu Allah, naomba mimi usiniangamize kwa maji yako. Ndipo Nuh akawekwa juu ya jahazi, akiwa juu ya jahazi akawekwa juu ya mlima ule kuokolewa, walimwengu mzima akaangamizwa kwa maji. Mtoto wake wa kumzaa mwenyewe kabisa Nuh alayhi salam, nickname yake alikuwa anaitwa Kanaan. Mtoto wa Nuh akamkufuru baba yake, kakataa kufuata ujumbe wa baba yake. Anasema, ya bunayya irkab maana, ewe mwanangu njoo upande. Mungu leo analeta habari nzito, anasema saawi ila jabalin yasimuni min alma. Baba wewe usiwe na wasiwasi bwana, jahazi yenyewe la kichovu hili tunakufia humo humo. Mimi nakwenda kukaa kwenye jabali lile, jabali refu sana, haya maji hayawezi kufika. Ikiwa mafuriko ya kawaida tunasikia kwenye taarifa habari, Tabata dampo nyumba zimebomoka, Manzese watu wamekufa. Sasa maji ya bahati mbaya tu yalikuwa yameletwa kwa lengo tu ya kheri. Sasa Mungu analeta maji kwa lengo la shari. Maangamizi yake yanakuwaje ndugu Muislamu? Allahu Akbar. Sasa basi Mtume Muhammad anasema lau Mwenyezi Mungu angemhurumia mtu mmoja tu katika watu wa Nuh, angemhurumia mama aliyekuwa ana mtoto mchanga mgongoni. Alikimbilia katika jabali fulani akidhani kwamba maji hayatopanda. Mbingu inazidi kumimina, ardhi inazidi kutapika, maji yanazidi kumeza majengo mpaka milima. Mama yule ilipomfikia maji sehemu za tumboni, akamchukua mtoto wake na kumweka juu ya bega lake. Alipoona maji yanakuja anamkaribia kummeza, akamchukua mwanaye na kumweka kichwani. Alipoona kameza, akaamua kumfanya hivi kabisa. Lakini wapi, mama ameangamia, mtoto kaangamia, na mtoto wa Nuh kaangamia, kila kitu kimeangamizwa. Nuh amekaa juu ya jabali akiwa kwenye safina lake. Maji yale ya Mungu yaliambiwa jahazi ya Nuh ipeleke taratibu mpaka sehemu fulani. Hiyo sehemu ndio nimeipa mimi dhamana na amani, pale hakuna maangamizi. Alipelekwa mpaka alipofika, alikaa siku 40 katika jabali lile. Ndugu Waislamu, kisha Allah akatoa amri akasema, waqila ya ardu abli'i ma'aki. Walipoangamia, amri tena ikaja, maji hayawezi yakaingia kwenye ardhi mpaka kwa amri ya Allah. Kisha amri ikaja, akaambiwa ardhi, hebu meza maji yako. Mchezo unakwisha sasa. Wa ya samau aqli'i, ewe mbingu funga milango. Bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, asiyelala, asiyeghafilika, ambaye akihitaji kitu hatumi askari, hasemi kwa maneno, anasema kun fayakun, inakuwa tu, kuwa inakuwa hapo kwa hapo. Sasa maji yanakuisha, ardhi inanyonya maji, mbingu inazuia maji yake, watu wameshaangamizwa. Nuh anasikitika, anasema inna ibni min ahli, e Mwenyezi Mungu, mimi inaniuma, damu nzito kuliko maji, mwanangu anaangamia mbele yangu. Kwa sababu babake alipokuwa anamwambia panda, anasema mlima ule utaniokoa. Mwanangu, hakuna wa kukuokoa isipokuwa Mungu, panda katika jahazi. Anasema hakuna. Hakumaliza kauli, mawimbi akambeba mbele yake, mbele ya macho yake mwanaye kaangamia. Aliposema mwanangu ni katika watoto wangu, ewe Mwenyezi Mungu, ni damu yangu, akakemewa, akaambiwa innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, amalun ghairi salih, amefanya matendo yasiyo mazuri. Inni a'idhuka, na kuonya Nuh, usije kaniulize mambo ambayo huna ilmu nayo. Mimi ninahofia usije ukawa na wewe mjinga kama wao. Hapo kwa hapo akaomba msamaha, akasema ewe Mwenyezi Mungu, nisamehe kama nitakuomba kitu ambacho sina elimu nayo, na niepushe kuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Vipi Nuh atajua kwamba mambo yamekwisha? Nani atampelekea taarifa? Simu za mkononi hakuna. Vipi bana, wameshaondoka hao jamaa, mambo mazuri hakuna huko. Kwa kuwa kwenye jahazi alikuwa ana ndege, akamtuma kunguru, akamwambia nenda pako idhini ya Mwenyezi Mungu katazame. Kunguru kaenda wakati ambao bado jeshi ya Mungu maji bado inasubiri kitu cha kumeza, akamezwa. Nuh akakaa tena wiki mbili zingine, akamtuma njiwa, akamwambia nenda kaangalia eneo, kijiji na mji ukoje. Yeye kawekwa mbali kweli kweli.
Yule bwana akamezwa, akaona da, haya sasa itakusha saa ngapi? Hao mbona wachache, muda watu wanaangamizwa tu. Kumbe Mungu alichukia vibaya mno. Ndipo Nuh sasa akapewa amri, ya Nuh bit minha bisalamin, shuka sasa kwa salama na amani. Angalia mchezo wote anaoendesha Mwenyezi Mungu. Wakati anapanda katika jahazi kaambiwa, unapopanda sema bismillah, alafu sema bismillahi majreha wa mursaha. Ndipo tunapofundishwa ukipanda chombo baharini sema bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurun rahim. Na ukipanda katika chombo chochote cha nchi kavu au angani sema subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Nuh alipokuwa yupo katika jahazi akaambiwa, niombe, muombe Mola wako, qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ujui unakoelekea, muombe Mola wako akupeleke katika makazi yaliyo mazuri, uokoke na hii adhabu. Kaamrishwa na Mungu afanye hivyo. Baada ya maji, ardhi kuambiwa meza maji yako, na mbingu kuambiwa zuia maji yako, ndipo maji yakapotea. Ndipo Nuh akaambiwa rudi sasa, na wakati wa kushuka akaambiwa shuka kwa amani na baraka kutoka kwangu juu yako na juu ya wote waliokufuata. Ndugu Waislamu, huyu ndio Nabiyullahi Nuh alayhi salam, mtume wa kwanza kabisa kutumwa katika ulimwengu, mtume ambaye kama tulivyoshuhudia kazi aliyofanya kubwa kabisa. Na dalili gani iliyokupelekea useme Nuh ni mtume wa kwanza? 163 An-Nisa sura ya 4 imeweka wazi kama Nuh ni mtume wa kwanza. Inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Mtume anaambiwa hakika sisi tumekuletea wahi wewe kama tulivyompelekea Nuh na mitume waliokuwa baada yake. Na mtume mwenyewe akatwambia katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 4427, na al-Imamu Muslim hadithi nambari 528, hadithu shafaa, siku ya Kiyama wanadamu watakapounguzwa na jua wakiwa uchi wa nyama peku peku, hakuna mheshimiwa, hakuna bosi, hakuna mtu yoyote, wote ni maboi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanafunga safari kwa Adam na kumwomba Mwenyezi Mungu, tuombee kwa Mungu, wewe ni nabii wa kwanza, baba yetu, Allah tufanyie wepesi hii adhabu. Adam anasema mimi mwenyewe nina kesi ya kula tunda, nendeni kwa fulani, nendeni kwa fulani, mpaka wanakuja kwa Nuh. Watu watamwambia Nuh, anta awwalu rasulin, wewe ndio mtume wa kwanza kabisa kutumwa. Kwa cheo hicho basi tuombee kwa Mwenyezi Mungu. Nuh atashindwa, Musa atashindwa, Isa atashindwa, kila mmoja anasema ya Rabbi nafsi nafsi. Mwishoni wataelekezwa kwa Profesa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye yeye kwenda kusujudu sijda iliyo ndefu kabisa na watu kufanywa takhfifu fulani katika ukali wa jua. Ndugu Waislam, khutba yangu namalizia kwa habari hizi. Baada ya kujua tofauti iliyopo baina ya nabii na mtume, idadi ya manabii 124,000, idadi ya mitume 313. Akhbari hizi zipo katika sahihi ya Ibn Hibban ukurasa 361, hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari. Tazame katika Qasasul Anbiya aliyoisahihisha al-Imamu al-Albani. Na mwisho kabisa, Nabii Nuh alayhi salam alikufa akiwa na umri wa miaka 950 na amezikwa katika mji wa Makka. Na huu ndio kauli iliyo sahihi, na wanawachuoni wanasema kauli zingine zinazosema sijui kazikwa nchi gani, sijui Pakistani, sijui Uchina, si kauli zenye usahihi kabisa. Kauli iliyo sahihi, amezikwa karibu na msikiti mtukufu wa Makka. Ndugu Waislam, Nuh wakati roho inamtoka aliulizwa, hakuna mtu aliyoifaidi dunia kama wewe, umeishi miaka 950, umekula chumvi vya kutosha, umekula vitamu vya kutosha, hebu Tuelezee burudani ya dunia. Akasema wallahi dunia si chochote wala si lolote, nahisi kama nimeishi dunia hii ni sawa na nyumba kubwa yenye milango miwili, nahisi nimeingilia mlango wa uwani na kutokea mlango wa barazani. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ارفع راية لا إله إلا الله، اللهم ارفع راية التوحيد في كل مكان. اللهم من أراد بنا وبدعواتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فدمرهم، دمرهم تدميرا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.